Mtazamaji wa VOT Media, bado tunazidi kuzungumza michezo. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi, asante kwa kuchagua VOT Media. Hii ni sehemu sahihi kabisa ambayo imeichagua kwa lengo la kupata taarifa ya kile ambacho kinaendelea kujiri pia kunako medani za kimichezo. Wakati huu mimi nakwenda kujuza kile ambacho kinaendelea. Moja kati ya viungo waliodumu kwenye soka la Tanzania kwa muda mrefu, viungo wazawa, hata ukijumlisha pia viungo ambao si wazawa, ni Jonas Gerard Mkude anahusishwa na kujiunga na klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga. Nitakujuza taarifa yake hapa kwa uzuri kabisa. Cha kufanya wewe ni kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuzipata taarifa zetu kwa uzuri na kujua kimsingi kile ambacho kinaendelea kujiri pia. Naitwa Nova mstaarabu panakodimba, niite Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Inawezekana mpango wako ni kuhakikisha basi unakuwa na sehemu fulani hivi nzuri tulivu, kama ni chumba, kama ni nyumba, kama sebule, basi cha kufanya wewe ni moja kwa moja kufika kwa Mama Sabrina Fashion, na mwisho wa siku utapata kile ambacho unastahili kuweza ukipata, kama ni mashuka mazuri, mapazia, sijui naeleweka vizuri, carpet nzuri, vitu vyote vya chumbani na sebuleni utavipata pale na utakuja kunishukuru kwa sababu hakuna kazi mbovu kutoka kwa Mama Sabrina Fashion. Wako Mwanza, mtaa wa Kalunta, na namba ya simu ni kama ambavyo unaitazama hapo. Hiyo ndio namba ya simu ambayo unaweza ukawasiliana na Mama Sabrina Fashion na kila kitu kikaenda vizuri. Sasa taarifa kuhusu Jonas Gerard Mkude kujiunga na klabu ya Young Africans mimi ninayo hapa na kupenyezea taarifa. Jonas Mkude anatarajia kujiunga na klabu ya Yanga kwa kandarasi ya mwaka mmoja, mkataba wa mwaka mmoja, huku ikifahamika kwamba kiwango chake kitaridhisha. Basi kama ikitokea hivyo, uongozi wa Yanga utakuwa na nafasi ya kumwongezea zaidi mkataba ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ameanza na mkataba wa mwaka mmoja Jonas Gerard Mkude. Kumbuka majuzi tu klabu ya Simba ilitangaza kuachana na kiungo huyu ambaye analijua boli kweli kweli, ambaye amedumu Simba kwa takriban miaka 12. Simba alitangaza kuachana naye. Kwa hiyo Yanga wameingia kati kuhitaji huduma ya kiungo huyu katika eneo lao la kiungo cha ukabaji. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba kama anaingia kina nani wanampisha. Nitakujuza pia hapa kama anaingia nini ambacho kitafanyika ndani ya kikosi cha wananchi. Nazungumzia klabu ya Young Africans. Katika misimu ambayo amecheza Jonas Gerard Mkude amekuwa kiungo muhimu sana wa kikosi cha Simba tangu alipojiunga na kikosi cha Simba kutokea kikosi B cha Simba mwaka 2011. Mkude alikuwa ni mmoja kati ya viungo kutoka kikosi B cha Simba ambaye alionyesha uwezo uliomfanya abaki mpaka sasa, ambapo msimu mwaka 2011-12 alikuwa na mguu wa bahati kukanyaga ligi kuu. Msimu huo Simba ilichukua taji la ligi kuu bila kupoteza mchezo wowote. Ndio ulikuwa msimu wa kwanza kabisa wa Jonas Gerard Mkude, huku ikitandika pia Yanga magoli 5-0, na Mkude alikuwa sehemu ya wale waliohusika pia katika rekodi zote hizo kubwa, rekodi mbili kubwa za Simba ambazo kimsingi hawajaziweka mpaka hivi sasa. Msimu wa kwanza tu Jonas Gerard Mkude aliweka rekodi hizo ambazo kimsingi mpaka sasa Simba hawajaziweka. Rekodi ya kuto kupoteza mchezo wakiwa mabingwa ambayo mara ya mwisho ilikuwa ni msimu wa mwaka 2011-12, lakini rekodi ya kuifunga Yanga magoli mengi zaidi magoli 5-0 ambao waliyafunga ilikuwa ni mwezi Mei 2012. Kwa hiyo mpaka sasa hizi rekodi hazijavunjwa ama hazijafikiwa. Mkude alikuwa na furaha katika msimu mmoja, kwani msimu uliofuata ule 2012 2013 Yanga ilichukua taji la ligi kuu, lakini msimu 2013 14 akaja akachukua Azam ligi kuu na kuachia wanasimba wakibaki wanatazama tu kuhusiana na swala zima la taji na vitu vingine kama hivyo. Bado Mkude aliendelea kusota sana kwenye kikosi cha Simba ambapo misimu mitatu mfululizo iliyofuata kwa maana 2014 15, 15 16 na 16 17 pale hilo taji lilikwenda kwa Yanga pamoja na kombe la shirikisho. Unaona, kwa Yanga walikuwa na wakati mzuri sana. Ukiachilia msimu mwaka 2011 12 ambao Jonas Mkude alianzia na bahati na mguu wa kulia, unaweza kusema hivyo. Mwaka uliofuata ulikuwa si mwaka mzuri, ulienda kwa Yanga, mwaka mwingine Azam, Yanga akarejea tena mara tatu kulichukua taji hilo kabla ya Simba kuja kulitawala pia soka la Tanzania, kwa sababu misimu minne mfululizo Simba alianza kupata ubingwa 17 18 18 19 19 20 20 21. Kwa ukiangalia 19 20 hapo walichukua tena taji lao. Kwa hiyo mataji manne mfululizo walianza kuyapata pale, kwa sababu furaha ndani ya kikosi cha Simba kwa Jonas Mkude ilirejea wakipata taji la shirikisho mwaka 2017, hivyo wakashiriki shirikisho barani Afrika na wakawa na mafanikio makubwa sana ambayo kimsingi wamepata mpaka kufika msimu mwaka 2020 21, kuanzia 17 18, 18 19, 19 20, 20 21. Kwa 21 22 ndo Yanga amechukua ubingwa na 22 23 back to back wakipata mataji mawili ambayo kimsingi wameyapata. Lakini Mkude ni mmoja kati ya viungo ambao walikuwa bora sana, na mbali ya kuwa bora pia alikuwa na nyota kadhaa pia ambao walitoka naye, lakini yeye ameendelea kumaintain kuwa kwenye kikosi kwa muda mrefu pia kwa namna moja ama nyingine, si ndivyo? Ukiachana na mataji hayo, pia alisaidia Simba kuchukua ngao ya jamii ambapo alifunga Azam katika mechi hiyo ya kuashiria ufunguzi wa msimu katika misimu kadhaa hapa nyuma. Baadhi ya wachezaji ambao walipanda na Mkude kipindi kile ni lakini wakaondoka kwenye kikosi hicho ni mtu kama Ramadhani Singano Messi ambaye alikuwa pale, baadaye akaenda Mazembe kule, kina Christopher Edward wao walikuwa pia zama zake. Kuna mtu kama Saidi Hamis Ndemla ambaye pia hivi sasa iko Singida Fountain Gate FC, naye pia ameshindwa kumaintain kwenye kikosi cha Simba. Lakini Jonas Gerard Mkude amekuwa kwenye kikosi cha Simba kwa kitambo kirefu na ameonyesha kile kiwango ambacho kimsingi amekuwa nacho kwa kiwango chake kile ambacho amekionyesha miaka 12. Lakini kuingia kwa Jonas Gerard Mkude kwenye kikosi cha Yanga kama itafanikiwa, kwa mujibu wa ripoti ambazo VOT Media, VOT Sports tumezipata, kuingia kwake kutalazimika kumwondoa kiungo mmoja mzawa ndani ya Yanga ambaye imefahamika kuwa atatolewa kwa mkopo, japo jina pia alijafahamika na hata klabu anayokwenda pia haijafahamika. Lakini kuna mchezaji mmoja katika eneo la kiungo mzawa anaweza akapumzika ili pengine sasa kumpisha Jonas Gerard Mkude ambaye ripoti zinaeleza kwamba atapewa mkataba wa mwaka mmoja. Kiwango chake kikiwa bora basi ataongezewa ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaona ni wakati sahihi wa kikosi cha Yanga kumsajili Jonas Gerard Mkude ama wamwache tu, umri umekwenda, Jonas Gerard Mkude akacheze timu za daraja la kati. Maoni yako ni ya muhimu sana, weka comment chini, kumbuka kulike, kucomment, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, turn on notification kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa, uchumi na mambo mengi pia ambayo yanaendelea kujiri. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.